Nimehemewa na furaha. Furaha nilionayo inatokana na namna ambavyo nyinyi mmetafasiri maisha yangu katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Tangu nimeingia airport, mapokezi, watu nilioona barabarani, wa kila kada na kila makundi, wamenitia moyo na kuweka deni ndani ya moyo wangu, jambo ambalo nahitaji msaada wa Mungu ili niweze kutimiza kiu na shauku mlionayo ya kuwa mtumishi mwema na mtetezi wa wanyonge na kila mtu kupata haki yake. Nimekabidhi ofisi kutokana na maamuzi ya rais wetu Daktari Samia ya kuona ninafaa kumsaidia katika kipande cha Arusha na kunipa nafasi ya kuwa mkuu wenu wa mkoa. Maamuzi hayo yalipata baraka zote kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambapo nilikuwa na hudumu katika nafasi ya mwenezi, kazi niliyoifanya kwa miezi 5. Kwangu sio muda niliokaa, kwangu alama gani nimeacha. Na naomba mbele ya viongozi wangu wa dini niwaahidi wananchi wa mkoa wa Arusha, kamwe sitawageuka, kamwe sitaungana na mafisadi kukandamiza haki zenu, na siku zote nitakuwa sauti yenu mpaka ukamilifu wa dahari. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema, lakini namshukuru zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuisikia sauti ya Mungu, na mimi naamini Mungu ataendelea kusema naye juu yangu kwa kuwa na nia njema na Watanzania walio wengi. Na kishukuru Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutoka Umoja wa Vijana Dar es Salaam, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo mkuu wa mkoa wa Arusha. Haya yote nisingeweza kuyapata kama ningelikuwa niko nje ya CCM. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru sana wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa hiyo. Bila maombi Makonda asingekuwepo. Hata kwenye ziara zangu za uenezi tumekosa kosa kama mara tatu hivi kupoteza maisha, lakini kwa neema na mapenzi ya Mungu tupo hai. Na mimi wanawaambia sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu wa madhehebu yote, wameendelea kunilea, kuniombea, na wakati mwingine Mungu amesema nao juu ya maisha yangu, nami nikasikiliza maelekezo yao, na ndio maana naona utukufu hadi utukufu. Nawashukuru wazee wangu, wazee wote, na hapa wakiwakilishwa na mzee wangu, yuko wapi Lingwa nani wetu? Sogea huku mzee wakuone. Mmemwona mjamuona? Alafu tunanichezea mimi, kuna watu kama hawa. Nawashukuru sana wazee wangu kwa mapokezi mazuri walionipa, kwa dua njema walizonifanyia, Rafiki yangu mmoja kiongozi akaniuliza, wewe kila mahala unaenda kupewa uchifu, huu uchifu si utagombana? Umeenda kwa Masai wamekupa, umeenda huko Iringa wamekupa, Mbeya wamekupa, Mwanza, Shinyanga wamekupa, wewe utagombana huu uchifu? Nikamwambia a, kwa sababu wananipa kwa kibali cha Mungu. Kwa nawashukuru sana heshima walionipa, dua walizonifanyia, sala walizofanya, na wengine tunapoongea hivi wako kwenye maombi. Hakika kile walichokifanya kwangu Mungu akawatendee maradufu, na akawainulie wahitaji kwenye mahitaji yao, akawainulie watu kama ambavyo Mungu amewainua kwa ajili yangu.